Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Bwana, mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio. Niko na mzee wa Jambia. Leo tunazungumza kuhusiana na mechi ya kesho, Taifa Stars inaenda kutupa karata yake ya mwisho. Mzee wangu, kwema?
Shwari.
Tuko vizuri.
Na niko poa.
Bwana, pole na majukumu. Naona AFCON bwana inatulaza late, inatuamsha mapema.
Nafikiri badala ya kwanza kunipa pole, nafikiri unipongeze. Kwa sababu tunasema kazi ni kipimo cha wanaume. Mwanaume kama hufanyi kazi shehe, mtihani huo shehe. Mtihani. Mtoto wa kiume hufanyi kazi utatupa shida.
Unatupa maswali.
Utatupa maswali ambayo mengi mengi hayana majibu yani.
Ufanye kazi na unapendeza.
Yani wewe hufanyi kazi sasa unaishije yani? Unaona, so ukiona mwanaume ana majukumu kwanza tunampongeza.
Okay.
Yeah.
Bana, Taifa Stars kesho inaenda kutupa karata yake ya mwisho kwenye kundi F kwenda kutafuta ile nafasi ya kwenda kufuzu hatua ya 16 bora. Tuanzie hapo. Tunaipa nafasi kwa kiasi gani Taifa Stars ile ya Mruchi, sio hii ya kina Juma Mgunda? Tunaipa nafasi gani?
Mimi timu naipa nafasi. Yes, naipa nafasi ya kushinda mechi ya kesho. Ya, na of course kwa sasa kila mtu anaamini kama inawezekana. Yes, kwanza ni kwa sababu ya kinachoendelea kwenye mashindano. Umeelewa? Unajua AFCON sasa hivi imekuwa ni kama mashindano ambayo hayana script. Umeelewa? Yaani sio tu ukienda eti wewe umetoka na mkeka wako unasema Egypt anashinda, alafu Egypt anakwenda kushinda. Au si umetoka Nigeria anakwenda kushinda, alafu unakutana na matokeo na anashinda. Hapana. AFCON ya safari hii haiko hivyo.
Yaani kifupi haiendi na majina.
Haitabiriki yani. Umeelewa? So imekuja na mvuto huo. So naamini katika mazingira hayo DR Congo kwenye makaratasi anapewa nafasi kubwa kulingana na historia, kulingana na aina ya wachezaji ambao wako nao. Yes, lakini na sisi tunapiga hatua. Umeelewa? So sababu ya kwanza ya kutupa nafasi ni hiyo. Mashindano yamekuwa na surprises nyingi, so na sisi tunajiweka kwenye hiyo nafasi. Ya, lakini pia so far naona kuna progress. Sio? Naona kuna progress kutoka kwenye mechi yetu ya kwanza kwenda kwenye mechi ya pili, kwa sababu mechi ya kwanza nilikuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa mwalimu, kwa sababu sikuona kama timu inabadilika, sikuona kama timu ina evolve kutoka kwenye kuqualify kuja kwenye mashindano. Nilikuwa naona timu ambayo inacheza vile vile kama ambavyo tulikuwa tunacheza kwenye kufuzu. Umeelewa? Ndio maana mechi ya kwanza dhidi ya Morocco tulikuwa na zero shot on target. Si umeelewa? Yes, lakini ukiangalia kwenye mechi ya pili dhidi ya Zambia tulikuwa na six shot on target. Sawa? Na tukafunga goli. Na hata baada ya mechi uliona hisia za Watanzania. Sawa, everyone anaamini kama tulipaswa kushinda. Si umeelewa? Lakini tunaweza kusema hivi wakati tunaenda kwenye mashindano, yani hizo hisia za Tanzania baada ya mechi ya Zambia walikuwa nazo kabla ya mashindano? Sio kweli. Kila mtu alikuwa anaona kama Stars anakwenda kufunga mechi zote tatu. Lakini zile hisia zinaonyesha kwamba kuna progress ambayo tumeifanya kutoka kwenye mechi ya kwanza kwenda kwenye mechi ya pili. Kwa bahati mbaya hatukuweza kuondoka na matokeo ya alama 3, kitu ambacho naamini kwenye mechi ya DR Congo ni vitu ambavyo vinawezekana. Yes.
Okay. Ukiangalia performance ya DR Congo dhidi ya mtu aliyecheza nafasi ya nusu fainali klabu kombe la dunia Morocco, tunaenda kukutana na mpinzani wa design gani? Ukiangalia matokeo ya DR Congo dhidi ya Morocco mchezo uliopita.
Yani unajua achana vile DR Congo alivyocheza dhidi ya Morocco. Sawa. Lakini tumekuja kwenye haya mashindano tukijua status ya timu zote ambazo tumecheza nazo kwenye kundi letu.
Sawa. Mpaka zimebaki dakika 9 tulikuwa tushamfunga Zambia ambaye alikuwa ni bingwa AFCON 2012. Unakumbuka ule msimu?
Na sio kumfunga tu, na yupo pungufu.
Alipiga unaelewa? Alimpiga Ivory Coast, unajua. Ivory Coast akina Didier Drogba, Yaya Toure hiyo. Sawa.
Okay.
Zambia dakika 9 peke yake ndo zilitutenganisha sisi na ushindi dhidi ya Zambia. Unaelewa? Kwa hiyo kama ambavyo nimezungumza mwanzo, ni mashindano ambayo hayajui jina la mtu, hayamjui mtu.
Okay.
Unaelewa? Yaani AFCON ya sasa hivi haijui jina la mtu yoyote.
Ukiingia na ukubwa wako unashangaza.
So ni namna ambavyo timu inajipanga kwenye mechi husika, namna ambavyo wachezaji wanatekeleza majukumu. Yes, namna ambavyo wachezaji wanajitoa, passion. So unaelewa? Ni muhimu wachezaji hii kuelewa kwamba katika Watanzania milioni 60 sio kila Mtanzania anapata nafasi ya kuiwakilisha nchi kwenye ile stage. Ni wale wachezaji ni Watanzania 11 peke yake ambao sisi tumewachagua waende kutuwakilisha pale kwenye pitch. So kupigana kama mwanajeshi, kujitoa kwa ajili ya nchi ni kitu cha msingi sana. So I believe wachezaji wakifanya majukumu yao, kufanya vitu vya msingi kwa usahihi, kujitoa kwa hali na mali, umeelewa? Walimu wakiweka ufundi wao, I believe hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Itakuwa ni surprise kwako endapo ikitokea Tanzania na timu nyingine katika kundi letu zinafuzu kwenda hatua inayofuata?
Of course itakuwa ni surprise. Sawa. Itakuwa ni surprise kwa sababu kwangu mimi mafanikio ya Stars kwenye hii AFCON na define kwa kushinda mechi moja. And to me Stars ikishinda mechi, yani ikichukua alama 3 kwenye mechi yoyote, mimi nitadefine kwamba kampeni yetu safari hii kwenye AFCON ya 2023 Cote d'Ivoire ni ya mafanikio. Kwa sababu kama taifa hatujawahi kushinda mechi yoyote. Umeelewa? So kwangu mafanikio ni kushinda mechi. Sasa kama mechi itatupelekea kufuzu kwenda round of 16, of course itakuwa ni surprise. Unaelewa? Itakuwa ni surprise kwa sababu na tutakuwa tumeachieve kitu kikubwa zaidi. Sawa, na itakuwa ni bonus. So itakuwa ni surprise.
Kwenye michuano hii ya AFCON kwa miaka hii ya karibuni kuna Emmanuel Amunike ambaye alitupeleka AFCON baada ya miaka 80 huko kupita, lakini safari hii Adel Amrouche ametupeleka kwenye AFCON nayo baada ya kipindi kimoja kupita hapa katikati. Ni sahihi tukisema kwamba makocha wetu wazawa ni wakati sasa wa kuaminiwa kupewa timu ya taifa kulinganisha na kile ambacho tumekiona kwenye mchezo dhidi ya Zambia?
Kwanza mimi ni moja kati ya watu ambao naamini kwamba sisi kama nchi hatuwezi kuachieve tofauti na ambacho tumesha kuachieve tukiwa na kocha wa kigeni. Hiyo ni imani yangu mimi kwamba hatuwezi kupata tofauti na ambacho tumesha kukipata huko nyuma tukiwa na kocha wa kigeni. Sawa. Naamini kocha ambaye anaweza kutupa kitu tofauti na ambacho tumesha kukipata huko nyuma, naamini tutakipata kutoka kwa kocha mzawa. Kwa sababu naamini kwamba hakuna mtu ambaye anatujua sisi kuliko ni sisi tunavyojua sisi wenyewe. Si unaelewa? Hakuna anayejua shida zetu sisi kuliko sisi wenyewe. Yaani wewe mtu hayupo. Si unaelewa? Yes, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nakiamini sana sana sana. Kwa hiyo it's a challenge kwa walimu wazawa, walimu wa Tanzania, sawa, kuendelea kujibidiisha, kuongeza maarifa zaidi kulingana na mahitaji ya mpira wa kisasa, umeelewa? Ili wao ndo watuletee hayo mafanikio ambayo kila Mtanzania ana dream yanaweza kupatikana. So kwa sababu I believe kwa sasa hatuna idadi nyingi ya makocha wa kiwango cha juu ambao wana uwezo wa kutuletea hayo mafanikio. Ziko nchi ambazo mpaka sasa binafsi mwenyewe nazishangaa kwamba as why wameamua kuwa na kocha wa kigeni ili hali ndani wanao makocha wakubwa na wenye uwezo.
Kwa mfano ni Ghana ambao wameondolewa kwenye mashindano. Mimi si najiuliza, sipati majibu kwamba why Ghana kocha wao ni Chris Hughton. Sawa. Ghana wana idadi nyingi ya makocha wazawa. Sawa, wanaye Boateng pale. Sawa, wanaye Otto Addo yuko pale. Addo kocha mpaka nafika hatua anaaminiwa na Borussia Dortmund. Usimuelewa? Hawa ni watu ambao wanaijua Ghana kuliko ni Chris Hughton. Of course Chris Hughton ana qualification, ni kocha mkubwa. Ameshafundisha Premier League. Amesha kuipandisha daraja Newcastle United, yes. Sawa, lakini kwa mazingira ya Afrika yeye hawezi kuijua Ghana kulikoni Otto Addo. Usimuelewa? Kwa mfano let's go kwa Ivory Coast ambao sasa hivi wanaomba Mungu. Yaani wanaomba Mungu ile best loser kweli iangukie upande wao, kwa sababu la sivyo timu mwenyeji atakuwa ameaga mashindano. Sawa. Ivory Coast wana mtu kama Kolo Toure. Kolo Toure alikuwa ni kocha Wigan na ni legend wa Ivory Coast. Sio? Yaya Toure. Unaelewa? Ni kocha ambaye sasa hivi ana qualification zote, unajua. Amecheza mpira kwenye level ile. Angalia coaches ambao wamemfundisha nani, Yaya Toure. Sawa. Pellegrini, Mancini, Pep Guardiola. Sawa. Hawa ni makocha wote ambao wamemtengeneza Yaya Toure. Why now Ivory Coast wasianze kuamini kama so unajua sisi Afrika tuna ushamba, yani tuna ushamba fulani hivi cha kuamini kwamba yani lazima kocha awe ni wa kigeni ndo ana uwezo. Na sometimes hawana uwezo au wana uwezo unaolingana na makocha wazawa. Umeelewa? So hiyo ndio imani yangu mimi kwamba kocha ambaye ana uwezo wa kutupa mafanikio tofauti na mafanikio ambayo tuko nayo hivi sasa ni kocha mzawa. Yes.
Kikosi dhidi ya Zambia kilivyopostiwa ukasema yes, Hemed Morocco kuna kitu anaenda kukitafuta leo kama taifa, tukae na popcorn tuangalie mechi. Kile kikosi unatamani kije kupestiwa kwenye mechi dhidi ya DR Congo?
Ya, kwangu ni hakikuwa kikosi kibaya. Ni kikosi ambacho kimezingatia vitu vingi. Ya, zaidi kimezingatia uzoefu wa mashindano, kwa sababu ukiangalia kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye AFCON 2019 walianza kwenye kile kikosi. Sawa. Unamzungumza Himidi, Mudathiri alikuwemo, Simon Samatta, Faisal, sio? Shaba, Zimbwe. Hao wote kwenye AFCON 2019 walikuwemo. So you as a coach unaamini kwamba uzoefu waliopata kule mpaka sasa kuna kitu ambacho watakuongezea kwenye hii mechi. So kikosi kilikuwa kizuri na ndio maana sasa hivi hapa tunasema kwamba zilikuwa zimebakia dakika 9 ili tuweze kupata ushindi wa kihistoria dhidi ya timu ya taifa ya Zambia. So mwalimu akirejea na kile kikosi mi sitoshangaa. Au kama kitapokea mabadiliko pia inawezekana, kwa sababu kwa mfano kuna players kama Novatus, I think anarudi kwenye timu baada ya kuwa na suspension mechi iliyopita. Nafikiri mechi hii Nova anarudi. Exposure na uwezo wa Nova nafikiri kwenye midfield anaweza akaja na kutuongezea kitu. Yes. Baada hapo nafikiri maeneo mengine yanaweza kujichagua yenyewe tu na bado tukawa na mechi nzuri.
Bwana, tulisifia sana Morocco ifika nusu finali hatua kombe la dunia. Watu wengi wakawa wanasema kwamba ni wachezaji ambao wengi sana wanatoka kwenye mataifa mbalimbali. Tanzania msimu huu tukaona sio mbaya na sisi tujaribu. Tukawa tumeokota sisi na wale wa Tanzania ambao wako kwenye mataifa mbalimbali tukawaita, lakini kikosi kaonekana kwamba kama kimemezwa hivi, tofauti na kikosi hichi kilichocheza dhidi ya Zambia. Ni sahihi kwa taifa sasa hivi kuiga mifano ambayo Waafrika wenzetu wanaifanya hii ya kuita wachezaji ambao wanacheza nje?
Ni jambo ambalo tunalihitaji. Ni jambo ambalo tunalihitaji na I think ni kitu ambacho kwetu kimechelewa.
Yes, mataifa ya wenzetu of course wamesha develop sana kwenye hilo eneo. Sisi ndo kwanza tunaanza. Unaelewa? So nafikiri ni jambo ambalo litakuwa endelevu kuelekea kwenye AFCON ya 2027 ambapo sisi tutakuwa host. Yes, nafikiri ni kitu ambacho kitaendelea. Ni kitu kizuri, umeelewa? Kwa sababu manake unapata options tofauti, unapata vitu tofauti, unaingiza idea mpya kwenye kikosi, unafanya refreshment ya timu kwa sababu hawa wachezaji wamekulia kwenye misingi na mazingira tofauti na baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi ya Tanzania. Unaelewa? So ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri, kitu kizuri sana, na I believe kitaendelea kutuimarisha kwa kadri siku zinavyozidi kusogea. Ukiangalia kwa mfano mataifa kama Cape Verde, Cape Verde walifanya huo msako wa kutafuta kila mtu ambaye ana vinasaba na taifa la Cape Verde. Kwenye kikosi cha wachezaji 24 ambacho Cape Verde wanacho kwenye AFCON, 17 players, wachezaji 17, umeelewa? Ni hawa wamewaita kutoka huko, yani sio wamezaliwa Cape Verde, wameenda kuwatafuta huko ambako wanapatikana. Na unaweza kuona Cape Verde ameongoza kundi ambalo lina Ghana, lina Egypt. Cape Verde wao wanakwenda wana qualify kama kinara. So unaweza kuona impact ambayo wameleta. Leo hapa tunazungumza kuhusiana na timu ya Equatorial Guinea, inamshangaza kila mtu. Imetoka kumpa Ivory Coast mwenyeji goli 4. Unaelewa? Lakini asilimia 90 ya Coast Equatorial Guinea wale wachezaji wamekulia Ulaya. Unaelewa? Hawajakulia Equatorial Guinea, wamekulia Ulaya. Unaelewa? So unaweza kuona kitu cha tofauti ambacho wanakuja kuongeza kwenye kikosi. So ni kitu cha muhimu, I believe tuendelee kufanya hivyo, tutaendelea kuimarika siku baada ya siku.
Bana, tunasimama wapi? Kwenye utaifa au tunasimama kwenye professionalism? Kesho unampa nani? Tunaondoka na alama tatu au ndo tunasimama kwenye mstari wa kwamba hatuwezi kubishana wakubwa?
Wakubwa gani shehe? Sisi tunampiga Kongo. Sisi Kongo tunampiga shehe.
Hiyo ni white kabisa.
Shehe, sisi Kongo tutampiga kwa sababu tulikuwa na qualifier hapa za World Cup. Sawa. Tulitoka sare ya 1-1 na DR Congo nyumbani kwao. Sawa. Kwa bahati mbaya kaja akatufunga 3 hapo. Unaelewa? So hizi ni timu ambazo tunafahamiana. Tunafahamiana. Ni kawaida kesho unaweza kuona labda Mayele akianza itakuwa ni vita ya Mayele na Mwamnyeto, Mayele na Ibrahim Bacca. Umeelewa? Henock Inonga na Mohamed Hussein Tshabalala. Umeelewa? Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana. Kwa hiyo kwanza ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana, mechi itakuwa ina mvuto wa hali ya juu sana kwa sababu kwanza ya kile ambacho kina mahitaji ya mchezo wenyewe. Sio kila timu inahitaji kushinda. DR Congo anahitaji kushinda, Tanzania anahitaji kushinda. Sawa? Lakini kitu cha pili of course ni composition ya vikosi vyote viwili. Nimezungumza ile issue ya kufahamiana. Henock Inonga tunamfahamu ataanza kwenye kikosi. Mayele hata kama asianze lakini anaweza kaingia sometimes baadaye kwenye hiyo game. Umeelewa? So mechi nzuri sana lakini I believe kama dakika 25 au nusu saa fulani hivi nimetoka kuongea na Faisal. Umeelewa? Wana confidence kwamba inawezekana huu kawa ni yani ile ndoto ya Tanzania kushinda mechi yake ya kwanza kwenye AFCON inawezekana ikaja kwenye mechi ya kesho, na uzuri wake ni kwamba itakuwa hiyo mechi yetu ya kwanza tumeshinda kwenye AFCON, lakini mechi ambayo inatupeleka kwenye round of 16. Unaelewa? Yes, inawezekana.
Bwana, basi sisi tuwatakie kila la heri na nikushukuru sana.
Karibuni sana.
Bwana, nilikuwa napiga story na Wilson Oruma, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Mwenyewe anajiita rais wa wapanda daladala. Mimi naitwa Morris. Nyuma ya kamera niko na Polycarp Claudio. Hii ni Kishamba TV.